Maafisa mifugo tumewapatia pikipiki zote. Tulikuwa na upungufu wa pikipiki 14. Nimemwelekeza mkurugenzi alete zote 14, tusiwe na kitu chochote cha kusingizia kwamba hatufiki. Twendeni tuwafikie wafugaji kule walipo. Ofisini sisi maafisa mifugo, ofisi yetu iko uwandani, sio kwenye majengo ya serikali. Nikuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tusaidie kulisimamia hili. Ninakuamini sana, umeniwezesha kwenye uvuvi, naamini na hii kwenye mifugo utaniwezesha pia, ili ndani ya miezi 2 tuwe tumeshachanja ng'ombe zetu zote, mbuzi zetu zote, kondoo zote pamoja na kuku zetu zote ndani ya mkoa wa Mara. Huo ndio muda tuliopeana ili tuwaambie wale mabwana wakubwa waliotuambia hatuna ithibati kwamba sasa tumemaliza, tupeni ithibati yetu tuingie sokoni, wafugaji wa Tanzania watajirike na wanufaike na rasilimali yao. Kweli waombe wafugaji wenzangu, tutoe ushirikiano. Nimeuona leo, nimeanzia kijiji cha jirani pale, mifugo iko mingi, na hapa pia nimeiona mifugo ipo. Tuendelee kwa miezi hii 2 tuhitimishe zoezi hili ili sasa tukimbie mchaka mchaka wa kimaendeleo. Tunakwenda kuyatambua maeneo yote yanayoitwa ya mifugo ndani ya ardhi ya Tanzania, mikoa yote, wilaya zote, halmashauri zote, tunakwenda kutambua maeneo yetu. Tukishayatambua sisi wizara tutasimamia yote yawe na hati inayosomeka, haya ni maeneo ya wafugaji hapa nchini. Tukishayatambua maeneo yetu ni rahisi sasa, kama alivyosema mwenyekiti, sisi tunachohitaji ni malisho, tunachohitaji ni maji, tunachohitaji ni majosho kwa ajili ya mifugo yetu. Itakuwa rahisi kuwahudumia wafugaji kwenye maeneo hayo, na sisi sasa tutakuwa na uwezo wa kupanga tunahitaji majosho mangapi ya ziada, ukiacha haya aliyoyataja mwenyekiti ambayo tayari tumeshachimba majosho 754 na nyinyi Bunda mmeyapata na moja tumeliona hapa jirani. Kwa tunakwenda kuweka majosho, tunataka pia kuhakikisha eneo linaloturuhusu kuweka mabwawa, tujenge mabwawa kwa ajili ya maji ya mifugo yetu. Maeneo ambapo tunaweza kuchimba visima, tuchimbe visima, na Mheshimiwa Rais alishamaliza kazi, alishanunua mitambo kwa ajili ya mikoa yote 26 ndani ya taifa letu, mitambo ya kuchimba maji. Na sisi Wizara ya Mifugo, Wizara ya Kilimo na Wizara ya Maji tumeshakubaliana ile mitambo itumike kwa ajili ya sekta zetu hizi za uzalishaji. Lakini popote kwenye mradi wa maji tumekubaliana na waziri wa maji, lazima tuweke eneo la kwa ajili ya maji ya mifugo yetu. Kwa hiyo popote mtakapoona mradi wa maji, mwenyekiti na wafugaji tuko pembeni, tumewekewa eneo letu ili mifugo yetu ipate maji. Haya ni maelekezo ya mfugaji namba 1 nchini, Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi ni watekelezaji tu na wasimamizi, ili tuwawezeshe nyinyi wafugaji kuifanya kazi yenu sawa sawa.